Mimi haswa na Eugene Wamalwa na magavanas wote kutoka sehemu za magharibi tumekutana na rais na tukakubaliana tunataka tuwe na projekti fulani katika mkoa wa Magharibi, lakini kwa sababu ya corona hizo projects zimeanza, lakini kwa sababu ya corona tujakuwa na nafasi ya kusundua hizi projects. Kwanza tumepewa mabarabara kadhaa, yale mabarabara ambayo ilikuwa inaendelea lakini ikawa na tashishu ya pesa ikasimama. Hizo barabara sasa zinaanza. Mnaona ile airstrip ya Kakamega kupitia kwa hiyo mpango sahihi, ukarabati ya hiyo airstrip ya Kakamega inaendelea, na pia ile ya Kitale, ile ya Busia pia ilikuwa ipate ukarabati wa karibu milioni 50. Hizi tatu zilikuwa zinataka siendelee kulingana na ile mazungumzo tulikuwa nayo na rais, na tuko na mabarabara ambayo nimeona tayari imewekwa katika advertisement, imewekwa katika tenda. Tuko na factory ya gold hapa Ikolomani na hii ya mawe katika Vihiga. Hizi zote ziliwekwa kwa magazeti kufanya tendering, na nina hakika hizi projects zikimalizika zitakuwa zimeinua watu wa Kakamega na pia watu wa magharibi mwa Kenya juu kabisa. Tunataka rais mwenyewe akuja hapa vile amekuwa Kisumu. Wakati alikuwa Kakamega tulikuwa na Mashujaa Day 2019. Hatukuwa na mipango vile tumekuwa na mipango saa hii. Wakati huo mambo ya handshake saa hiyo ilikuwa haijashika sana, lakini saa hii ndio imeshika, na kwa sababu pia amekuja siku ya Madaraka Day, nikiwa siku ya muhimu katika nchi hii, mpaka aonekana amefanya kitu fulani katika eneo hilo. Akija pia huku kwetu, nafikiria atakuwa na nafasi ya kusundua hizi miradi ambayo chache tayari nimeitaja. Na watu wengi wanatumia wale watu ambao hawana ujuzi. Ndio kwa sababu nimeambia watu wangu wakiweka stima waone ya kwamba wanatumia wale watu ambao wana ujuzi wa kutosha.